Bwana, jina lako limetukuka.
Hali yako mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya tatu ikiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadanguli mkali wa simulizi za kusisimua mikasa ya kweli, mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana kupitia WhatsApp namba 0714443433. Simulizi hii inaletwa nami Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Club kwa udhamini wa Simulizi Club. Sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Moza alikuwa amemuota bibi yake akiwa anamwambia kwamba yuko pale kwa Madam Rose kwa makusudi. Sasa makusudi hayo ni yapi? Lipi jambo kubwa hasa lililompeleka pale Moza? Ungana nami ili kupata kujua ama kupata kuelewa mkasa huu ni kipi kilijiri ama ni lipi lengo kuu la mwandishi wetu. Basi unaweza kufuatia katika kurasa zetu zote za kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Pia unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Leilat Mboya. Mikasa hii inatujia kwa sababu ya kujifunza yale ambayo walipitia wenzetu jana. Sisi tukiwasikiliza leo na kama tunawapitia, basi tunaweza kupata sehemu ya kutokea ama njia ya kutokea katika hayo majaribu ama njia ya kuingilia katika hizo baraka. Ndiyo. Karibu tuanze pamoja.
Limetukuka milele.
Upo pale kwa makusudi Moza, mjukuu wangu. Nipo na wewe siku zote, usijione upo mwenyewe. Twende nikakuonyeshe sasa. Moza alishtuka na kuhema juu juu huku akijisemea, jamani, bibi yangu si ameshakufa mimi. Sasa namuona ndotoni kivipi? Mbona mimi sielewi? Usingizi wa Moza ulikata kabisa, ila alikuwa kama anasikia sauti za watu nje. Akaamua kuinuka na kwenda kuchungulia dirishani. Kwa kweli alichungulia kwa tahadhari kubwa sana na kufanikiwa kuona vivuli vya watu wawili vikiwa vinaishia. Moza alishtuka sana na kujikuta akihema juu juu. Jambo hilo lilimfanyia ajisikie uoga sana na usingizi akose kabisa. Kulipokucha akafanya shughuli zake kama kawaida, ikiwa ni pamoja na kumwamsha Ana aende shuleni. Leo Rose alionekana nyumbani kwake na kuwafanya wanaye waage tu na kuondoka bila oda ya chakula ambacho anataka apikiwe. Hapo ndo Moza akaelewa kuwa alifanya vile jana kwa sababu mama yao walijua hayupo. Ila leo ilikuwa siku tofauti kidogo, kwani hadi Mr. Patrick aliruhusiwa kutoka. Nenda tu kwenye shughuli zako, zunguka tani yako leo, utarudi nyumbani pindi tu nitakapokupigia simu kuwa urudi. Je, usiponipigia simu nirudi? Oh, unaweza kwenda kwa ndugu zangu? Ole wako Patrick, usitake nibadili mawazo. Kwanza nenda ofisini kwetu, wamekumisi sana, maana ni kitambo sana hawajakuona. Mr. Patrick akaondoka zake na hakupenda kuongea sana. Baada ya muda mfupi alikuja mgeni. Mgeni huyu alikuwa ni Ashura, ila alifanya kama vile amfahamu Moza, yani utadhani mara yake kwanza kumuona. Kitendo ambacho Moza kilimpa shauku kubwa ya kutaka kujua kuna nini katikati ya Rose na Ashura. Walikaa katika maongezi, ila Moza alienda kukaa sehemu ambayo angewasikiliza vizuri tu, maana maongezi yao waliyafanyia sehemu nyingine ambayo mara nyingi wale mapacha walifanya kama chumba chao cha kusomea vitabu. Moza alikuwa makini sana kusikiliza maongezi ya Ashura na Rose. Sikia nikwambia Ashura, mimi nilishakwambia sitaki Patrick ajue ukweli kuhusu yule mtoto Salome, lakini kwa nini ameanza kuulizia? Anamuulizia hadi jina?
Limetukuka milele.
Hapana, jina la mtoto alijui kabisa. Lakini dada, Ukweli kabisa sijamwambia wala sijawahi kukaa na shemeji Patrick kumweleza chochote kile kuhusu mtoto wake. Nadhani watu waliomuona Salome kuwa kafanana sana na shemeji ndio waliomwambia. Hivi kafanana naye sana eh? Yaani uongo dhambi kwa kweli, ila kadri yule mtoto anazidi kukua ndio shemeji mtupu. Tuachane na hayo kwanza. Unajua wewe ndio unajua kila kitu kuhusu yule mtoto, wengine wote hawajui Ashura. Mimi nimekupeleka kwenye ile familia kwa makusudi kabisa ili siri zitoke. Sitaki habari za yule mtoto zisikike tena. Tena natamani ningekuwa na uwezo ningekamaliza kabisa kale katoto. Dada, usifikie huko jamani. Sasa wanadhani tutafanyaje? Nataka kuizima kabisa hii issue. Maana hata ndugu wa Patrick wakijua wataita varangati. Unafikiri mchezo eh? Hata kumfanya huyu ana ahisi ni mtoto wake sio mchezo. Kwa kweli cha kufanya sijui. Alafu kwa nini nakutafuta sikupate mpaka tukutane eh? Ili wakina Sara wakutilie shaka. Hapana dada, unajua wakina Sara walianza kuhisi kitu, ndio maana nikajiweka mbali kabisa ili wasifikirie chochote. Achana na wale watoto bwana. Unajua Ashura kutegemea sana, uniangushaji wewe. Ila dada, kuna jambo nataka nikwambie. Jambo lipi? Ni kuhusu mdada wa kazi uliomweka sasa hivi. Hebu nieleze. Yaani huyu aliwahi kufanya kazi kwa kina Neema kule ninakoishi mimi, na watoto wa Neema akiwepo Salome, anawajua vilivyo. Ina maana anajua kila kitu? Hamjui baba wa Salome, ila ninashaka naye sana. Ngoja nimuone kama ananikumbuka vizuri. Wakati Moza akiwa anasikiliza yale maongezi, akasikia harufu ya mboga ikiwa inaungua. Ikabidi akimbilie jikoni, na kweli alikuta mboga inaungua. Hapo sasa, wakati anahangaika ili afiche sio la kuunguza mboga, akasikia Rose akiita kwa nguvu huku akitembea. Moza, we Moza, wewe Moza! Moza alisikia anakwenda. Ulikuwa unafanya nini umeunguza mboga? Nisamee mama. Rose akacheka kisha akamwambia Moza, dawa yako inachemka. Alafu akatoka na Ashura akaondoka. Hapo Moza alikuwa na maswali mengi sana. Kwa Ashura na Rose wako vipi? Na kwa nini Ashura alikuwa akiishi kule ambako Moza alikuwa akifanya kazi mwanzoni? Mbona aliishi nao kama ndugu? Kuna nini hapa katikati? Kumbe yule Salome ndo mtoto wa mzee Patrick. Sasa naanza kupata picha. Yule Salome kula mfano huyo mzee. Maskini mzee Patrick jamani. Maskini dada Neema naye jamani. Anaishi na nyoka ndani bila kujua. Da. Kisha Moza akarudi tena jikoni. Baada ya kuwaza hayo, Moza alirudi tena jikoni. Ni kweli alikuwa ameunguza mboga sababu ya kufuatilia umbea. Akaanza kufanya jitihada za kujiweka sawa, akabadilisha kwenye sufuria nyingine. Muda kidogo Rose alirudi na kumuita sebuleni. Moza alienda. Akamuuliza, hivi nilikwambiaje kuhusu umbea humu ndani? Nisizifuatilie. Haya, niambie sasa, Ashura unamjua? Hili swali lilikuwa ni la mtego sana kwa Moza. Akajikuta akiwa kimya tu, kwani hakujipanga na hakutegemea kuulizwa swali kama lile. Rose akamuuliza tena kwa kumshtua akili. Nijibu basi, unamfahamu vipi Ashura? Moza akatetemeka na kujibu kuwa hamfahamu. Rose akacheka kisha akamwambia, vizuri sana, humfahamu Ashura? Ndio, simfahamu. Na kipi kimekufanya unguze mboga? Nisamee mama. Hivyo nadhani msamaha wangu ndio unatoka kirahisi hivyo? Nisamee mama. Nadhani unijui vizuri, ila nataka unijue ili safari ijayo ujiheshimu. Msamaha wangu utaupata leo saa 8 usiku. Moza akashtuka na kuuliza kwa hamaki, saa 8 usiku? Ndiyo, saa 8 usiku. Mbona unashtuka eh? Huo si muda tu kama muda mwingine. Mbona kuunguza mboga kufikiria na kuiambia mboga ikusamehe isiungue?
Leo saa 8 usiku utaona msamaha wangu unavyopata. Haya, kaendelea kazi zako. Na unikaangie ndizi. Hiyo mboga kuungua uiweke pembeni, alafu saa 8 usiku nitakwambia unaifanyia nini. Sitaki wape wanangu mboga ya kuungua, sawa? Moza aliondoka na kuendelea shughuli zake huku akiulaumu umbea wake, kwani ndio uliomponza hadi kuunguza mboga na ndio uliomponza hadi akapewa msamaha saa 8 usiku. Siku hiyo Ana naye aliwahi kurudi shuleni, ila alionekana kuwa amechoka sana, kwani alivyofika tu sebuleni akalala. Ikabidi kama kawaida Moza akaenda getini kuchukua begi la Ana kwa mlinzi. Alipoenda kuchukua, mlinzi akamuuliza, na leo Ana anaonekana kachoka sana, ameenda wapi saizi? Amelala kwenye kochi. Sikia sasa za kusaidia, peleka begi lake kisha urudi kumbeba na kumpeleka chumbani kwake akalala. Moza akamshukuru mlinzi na akafanya vile ambavyo aliambiwa, akambeba Ana na kwenda kumlaza ambapo kitanda chake kilipo, akaamua amvue viatu kisha mwache amelala, alafu akatoka. Kufika sebuleni, wale mapacha nao walikuwa wamerudi na walimwambia Moza waandalie chakula, ila muda huo huo mama yake naye alienda sebuleni akamzuia Moza kuandaa chakula, kisha akatoa pesa na kuwapa watoto wake, nendeni mkanunue au mkale mnachokitaka nyinyi, aliwaambia hivyo wale watoto. Wale mapacha walifurahi sana na kutoka zao. Moza alimuuliza yule mama, akaambia, mbona umenizuia nisiwaandalie chakula? Moza, wataka nikutukane au? Hivi mboga yako iliyoungua hiyo uandalie wanangu wakiumwa matumbo je? Moza akawaza kama tatizo ni mboga kuungua au kuna lingine. Sara naye aliporudi kawa vile vile, mama yake akampa pesa akatafuta chakula. Kwa kweli Moza aliwaza sana siku ya leo kuwa tatizo bado ni kuunguza mboga tu au kuna lingine. Muda huu akaamua kumuuliza tena huyo mama, mama, tatizo ni kuunguza mboga ama kuna lingine? Lingine lipi? Sijui, lakini nataka kujua. Ndiyo, ningependa kujua. We si mbea, utajua tu. Huyu mama aliinuka na kuelekea chumbani. Kwa kweli Moza aliogopa, ukizingatia kweli mboga iliungua sababu anafanya umbea. Moza alikuwa na mawazo sana, kitu kilichofanya atoke aende kwa mlinzi ili kujaribu kumdadisi kama kawaida. Kaka, samahani, naomba unisaidie. Nini tena? Umefanya vituko vingine ndani? Nimeunguza mboga bahati mbaya kaka, ila mama kawapa watoto wake wote hela wakale nje, sababu mimi nimeunguza tu mboga. Sasa wewe kimekuma nini kuwapa watoto wake hela wakale? Kumbuka nimepika, ila amewapa watoto wake hela wakale. Kwa hiyo kile chakula kitamwagwa. Unajua katika wafanyakazi vimeo, bosi aliwahi kuwaleta hapa, we ni kimeo namba 1. Kiufupi hii nyumba haiunguzwaji mboga. Yaani kama umeunguza mboga leo, ujipange tu ndugu yangu. Moza alizidi kupatwa na uoga. Mara akaitwa na mama mwenye nyumba. Alikuwa mlangoni. Moza akaenda, kisha yule mama akamuuliza, na leo ulikuwa unaulizia masoko? Hapana mama. Ulikuwa unaulizia nini? Moza akawa kimya tu na kumfanya yule mama aongee tena. Wewe, yani nitakachokufanya leo, hautakaa kusubiria umbea tena, akili itakukaa sawa. Nitakukomesha na kwambia. Ila mama, nimekuomba msamaha. Unadhani huo msamaha wako ndio umenunua mboga? Huo msamaha wako ndio hela? Nakwambia hivi, nitakukomesha. Mama, nina ombi. Ombi gani? Naomba kurudi kwetu. Yaani wewe hata mwezi hauna kwenye nyumba hii, unataka kurudi kwenu tena baada ya kufanya makosa? Hivi unafikiri kuondoka hapa ni kazi rahisi eh? Eti mboga yangu ulionguza unaenda kunilipa? Nijibu sasa. Kabla hajajibu alimsikia Ana akimuita kwa nguvu, Moza! Rosie alimwangalia na kusonya, kisha akamwambia, nenda uko Malkia anakuita.
Moza alienda kwa akitetemeka, maana aliitwa kwa nguvu sana. Alipoingia chumbani kwa Ana alizabuliwa kofi moja. Kisha Ana akamwambia kwa ukali, nani amekutuma univue viatu vyangu? Kabla Moza hajajibu alishtukia akizabwa kofi nyingine lililompeleka chini. Yaani sasa hivi alipigwa mtu mzima kabisa na sio kofi la kitoto kama la Ana. Moza aliugulia pale chini na ilisikika sauti ya Rose, unamvuaje mwanangu viatu vya ruksa yake? Rose akamwongezea Moza teke, kisha akamwambia atoke mule chumbani. Moza alitoka na kwenda bafuni ambapo alijikuta akilia sana, huku akijiuliza kwani kosa lake ni nini? Hivi kumvua mtu viatu ni vibaya? Akaitwa tena na mwenye nyumba. Kwa hiyo Moza akajifuta machozi yote na kwenda kwa yule mama. Akamuuliza, unafanya nini? Akamwambia sifanyi kitu mama. Unanificha eh? Hujui kama nyumbani kwangu huruhusiwi kuingia bafuni? Nisamehe mama. Yaani wewe ni hodari sana kuomba msamaha. Sasa nataka ukae hapa sebuleni hadi hiyo saa 8 ili kutia adabu hapa hapa. Umenielewa? Ndio mama. Moza alikaa pale sebuleni huku akiwa na mawazo sana. Kwa kweli leo hakuwa na raha kabisa. Alijiona yupo ufungwani. Muda kidogo Rose na mwanaye Ana wakatoka. Moza akaelewa tu kuwa nao wanaenda kula. Alikaa pale sebuleni akanyong'onyea kama kamwagiwa maji. Kwenye mida ya saa 3 usiku wale mapacha walirudi na walimkuta Moza pale sebuleni, walimsalimia tena na kutaka kuelekea chumbani, ila mmoja akamuuliza Moza, mbona unaonekana umenyong'onyea sana? Moza akajibu hata bila kufikiria mara mbili mbili, nimeunguza mboga kwa bahati mbaya. Yaani kuunguza mboga tu ndio nyong'onyea hivyo? Mama akaniambia nikae hapa hadi atakaporudi kunipa adhabu. Yule pacha mwingine akacheka na kusema, yaani mama yetu bwana ana vijimambo vya ajabu. Sasa mtu kuunguza mboga tu ndio mpaka adhabu. Wakaondoka zao na kumwacha Moza pale sebuleni. Muda kidogo Sara naye alirudi na akamuuliza Moza swali lile lile aliloulizwa na wale mapacha, naye akamjibu kama vile, ila Sara alionyesha mshtuko kidogo. Mungu wangu, umeunguza mboga? Nyumba hii haiunguzwagi mboga. Ni bahati mbaya Sara. Pole sana mdogo wangu. Asante, unatia huruma. Sara akawa anaelekea chumbani, ila akaonekana kama akakumbuka kitu, kisha akamfuata Moza na kumuuliza, kwa mama ndo kakwambia ukae hapo sebuleni hadi atakaporudi, si ndio? Ndio, kaniambia hivyo. Kakwambia adhabu yako anakupa saa ngapi? Kasema saa 8 usiku. Pole sana, nina uhakika mama na Ana watarudi saa 8 muda wa adhabu, ila kwa kukuokoa wewe na hiyo adhabu, nenda chumbani kwako muda huu kalala. Yaani hiyo saa 8 ukute umelala. Mama si atasema nimekiuka amri zake. Moza, nimekusaidia tu, ila usimtaje. Wewe nenda kalale, akikuuliza mwambie usingizi ulinishika kwa uoga nilokuwa nao. Mwambie kwa ukiogopa kitu unapatwa na usingizi. Moza aliamua kumsikiliza Sara na kwenda chumbani kwake kulala, ingawa ilimchukua muda sana kupata na usingizi. Moza alikuwa amelala, lakini usingizi ulikuwa umejaa na uoga wa hali ya juu, huku akihisi kwamba hiyo saa 8 atakuja kuamshwa na kupewa hiyo adhabu, kwani alisikia kwa mbali majogoo ya kuwika na kuhisi huenda ikiwa saa 9:30 au saa 10. Usingizi ukampitia sasa. Akajiona kwenye ndoto yupo kwenye kile chumba cha wale wadada watano wakimshukuru sana kwa kuunguza mboga. Mmoja akamwambia Moza, ila wewe una bahati sana, kwani wenzako wanafikiri makosa yetu nini kuwa huku? Ni kuunguza mboga tu. Akauliza, kuunguza mboga? Ndiyo, tuliunguza mboga tukaletwa huku, ila wewe una bahati sana, yaani unafanya makosa makubwa zaidi yetu, ila bado upo. Sikia Moza, kile chumba unacholalia kuna kitabu changu kidogo sana, kipekue utaona kina habari za bibi yangu, atakupa mbinu za kutusaidia. Mbona huko unaongea wewe peke yako? Wenzangu wote vinywa vyao vimefungwa, hawezi kuongea chochote kuhusu mimi. Ukisoma kile kitabu cha kwa daftari utaelewa. Kipo kwenye drawer, kuna taiti nyeusi, katikati kuna kitabu changu, ila bado sijaelewa. Yaani kuunguza mboga ni furaha yenu ili mimi niletwe humu? Furaha yetu ukiunguza mboga tunakuwa huru sana, ila siku ukifikia kuunguza inakuwa kama mkaa.
Kabla hajamaliza maongezi yake, Moza akashtuliwa na kelele za kuitwa, ambapo akashtuka kutoka kwenye ile ndoto. Alikuwa anamuita ni Sara, ambaye aliingia ndani na kumgusa, kisha akamwambia, "He, bado umelala tu? Amka bwana, tuandalie chai, unajua muda umeenda sana." Kisha Sara akatoka mule chumbani. Moza alikurupuka na kufungua dirisha, ambapo aliona jua kali limeshawaka, yaani pamekucha kabisa. Alipotazama saa, ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Mungu wangu, yaani nimelala hadi saa hizi, sijamwamsha aende shule, sijafanya usafi bado. Mungu wangu. Alijitoa matondoo kwa kidole kisha akatoka nje, ila sebule ilikuwa kimya sana, ambapo alikuwepo Sara tu akichezea simu yake. Nisamee Madam Sara, nilipitiwa na usingizi. Nimekuelewa, niandalie chai tu alafu nikaangie mayai. Wengine wameenda wapi? Wote wameshaondoka. Ana naye, hebu acha kunichekesha wewe. Ana mpaka muda huo anafanya nini hapa? Kashaenda shule. Moza akaenda jikoni na kuanza kumtayarishia Sara kifungua kinywa, ila kichwa chake hakikuwa sawa kabisa. Akajikuta akijiuliza maswali mengi sana bila hata ya majibu. Alipomaliza alimwandalia Sara mezani na kumkaribisha, ila aliona karatasi mezani na hela. Akalifunua lile karatasi, lilikuwa limeandikwa kanunue samaki. Sara aliposogea pale mezani akamuuliza, eti huu ujumbe kaacha mama? Moza akamwacha Sara pale akakunywa chai, kisha akaenda kujiandaa ili akanunue samaki. Alikuwa akijiandaa huwa akijiuliza maswali mengi sana, ila bado hakupata majibu ya maswali yake yote. Hakuna jibu alilopata. Akawa amezubaa tu, ila akasikia sauti. Hiyo sauti ilimwambia nini Moza? Usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata ili kujua ni kipi kilijiri. Ulikuwa nami Leila Timboya. Basi unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688 0503. Unaweza kutupata hapa Simulizi Club, mitandao yote ya kijamii kutumia jina hilo hilo. Kama wewe ni miongoni mwetu, basi unaweza kushare, kucomment, kulike na kualika rafiki na jamaa kadri unavyoweza. Na kama wewe ulichelewa basi kusikiliza hii, basi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification kadri tunapotuma simulizi, chombezo, mikasa na simulizi za kweli, visa vya mapenzi, upelelezi, uchawi, vyote vinapatikana hapa Simulizi Club, kutoka kwa waandaaji nguli kabisa, waandishi mahiri pamoja na wasimuliaji hodari wenye sauti za kuvutia na kutoa nyoka pangoni, wakaka wenye sauti za mvuto kabisa na wadada wenye sauti zinazovuta moyo wako. Karibu sana mpenzi msikilizaji, naamini hautajutia kuchagua Simulizi Club.